Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika masala muhimu ambayo tumejifunza kutoka kwa sheikh wetu, tutachukua dakika 5 tu, muhimu katika zama zetu za leo, ni masala inayosema, je, inaruhusiwa kuanza salamu asiyekuwa Muislamu? Yaani asiyekuwa Muislamu, sisi Waislamu tunaruhusiwa kuanza kumsalimia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh? Hili ni jambo ambalo kila mmoja wetu, hasa katika zama hizi ambazo dunia imekuwa kama kijiji, Muislamu anatakiwa afahamu. Sheikh wetu wa mkoa anaingia kwenye vikao vingi sana. Kuna wakati anakutana na Waislamu, kuna wakati anakutana na watu wa siasa. Sasa afanyeje katika hali kama hii? Wanazuoni wametofautiana katika kauli tatu. Kauli ya kwanza ambayo ni madhehebu ya Imam Shafi na kauli ya Shafi. Shafi anasema kuanza salamu hairuhusiwi, lakini wakianza wao lazima muwajibu. Kauli ya pili wao wanasema tunaruhusiwa kuanza salamu na wakituanza wao tunalazimu kuwajibu,
Na ni kauli vile vile katika madhehebu Shafi. Kauli ya tatu wao wanasema inaruhusiwa kuanza salamu, lakini li hajatin arrajiha, kukiwa na sababu ya msingi kama vile alkaraba, baba yako na mama yako si Muislamu, utawasalimiaje? Sasa waliosema hairuhusiwi wameshika hadithi la tabda'u lyahuda wan-nasara bisalam, na hadithi rawahu Imam Muslim. Hadithi katika wapokezi wake yuko Suhail ibn Abi Saleh, ambao huyu anaitia doa hii hadithi. Na hadithi hii waliosema inajuzu wameichambua hiyo hadithi, kwa nini wao wameiacha kuitumia? Wakasema hadithi hiyo ilikuwa na tukio maalumu. Tukio lenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba, inni rakibun ghada ila yahudi fala tabtauhum bisalam, mimi kesho nakwenda kwa Mayahudi kuwapiga vita, msiwaanze salamu. Kwa hiyo hadithi hii inatuonyesha wazi kwamba kwa nini Mtume kawakataza maswahaba ni kwamba asli kabla ya kuwakataza ilikuwa inaruhusiwa kuwasalimia. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tunaona athari ya masahaba wengi walikuwa wakiwasalimia watu ambao si Waislamu, akiwemo Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud anasema lau qala li Firaun khairan la qultu mithla ma qala, lau Firauni itatokea akaniambia mimi jambo zuri, basi na mimi nitahakikisha kwamba namwambia zuri alilolisema. Lakini siku moja Ibn Mas'ud alifuatana na Ahlul Kitabi kwenda katika safari. Na safari ni safari, safari za zamani ni za wanyama, watu wanaweza akasimama sehemu, mtu akaenda haja au akafanya hivi. Ibn Mas'ud akikutana tena na ule msafara wa ndugu wa Ahlul Kitabi, anawasalimia. Qila li Ibn Mas'ud atusallimu ala al-kufar? Qala naam, hum sahabuni walilsuhbati haq. Anasema hawa wamefuatana na mimi katika msafara, na watu wanaofuatana na wewe wana haki na wewe. Lakini vile vile tunapokea athari kutoka kwa sahaba mwingine jalili, Abu Umama. Abu Umama anasema mimi namsalimia kila ninayekutana naye, sijali ni Muislamu au sio Muislamu. Akasema maneno makubwa sana, akasema tahiyatun li ahli millatina wa amanun li ahli dhimmatina wasmu min ismi rahmani nufshihi bainana. Akasema salamu ni salamu ambayo tunasalimiana sisi Waislamu kwa Waislamu, lakini ni amani kwa wasiokuwa Waislamu.
Na ndio maana Mtume kule aliwakataza wasiwasalimie, kwa sababu ukimsalimia mtu umempa amani, huwezi kumpiga vita. Kule akawakataza wasisalimie. Lakini tunakuja katika tukio la kushuka aya ya 8 ya surati Al-Mumtahina, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fi din wa lam yukhrijukum fi diyarikum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Sababu ya aya hii ni hadithi ya Asma binti Abi Bakar. Alitembelewa na mama yake ambaye bado hajakuwa Muislamu. Asma akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, aasiluha, je, nimfanyie wema huyu mama yangu? Mtume akamwambia naam. Akamwambia mfanyie wema, na hakuna wema kabla ya salamu. Yaani huwezi kumfanyia mtu wema wakati hujamsalimia, haiwezekani. Lakini umumi qaulihi ta'ala, wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu biahsan minha au rudduha, mkisalimiwa basi nyinyi rudisheni salamu iliyokuwa nzuri zaidi au mrudishe kama ile ambayo iliyo mliosalimiwa nyinyi. Lakini imekuja athari kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu asiyekuwa Muislamu akikwambia salamu alaikum, sema wa alaikum. Ni kweli tuseme wa alaikum? La, tutasema wa alaikum kama walivyokuwa wanasema Mayahudi, assamu alaika, mauti ya kukute. Lakini man tahaqqaqa salamuhu, mtu ambaye salamu yake itakuwa iko wazi akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, tutamrudishia salamu kama alivyosalimia. Kwa hiyo hili ni imani kwamba shehe wa mkoa nimemkumbusha tu, sio kwamba alikuwa halijui, lakini akifika anaweza akasalimia.